Mimi wakati nasoma Kenya niliwahi kuondoka na mzee wangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu. Tumekwenda katika vijiji vile Rasini, Ndau, Pate, ushakusikia huko Matondoni. Tulifika kijiji kimoja kinaitwa Pate. Nikamkuta mzee mmoja wakati wa swala alasiri anavotawasa anachukua maji hivi. Yaani kama anayeogopa hivi. Mimi nikakaa wakati huo nina shibri ya kwa nimesoma Dura Rubahia. Katika Dura Rubahia unaambiwa katika ukamilifu wa udhu an yajri almau ala aludhi. Au hamjasoma nyewe wa shibri ya mwanzo? Maji yapite kwenye kiungo, wa an yajri almau ala aludhi, maji pite. Sunna za udhu wadalku, na kufanyaje? Kusugua. Sasa huyu mzee mbona hana maji hayapiti na asugui? Nikamtizama mzee kama nataka kumsemesha kitu. Unajua mzee alinitizama akaniambia, soma baba. Sawa baba, soma. Nimekuja kuona udhu ule nadhani baada ya miaka 16 au 18 nimeuona udhu ule. Haya, ningeanza kuruka ruka kule. Ne, upo udhu. Sasa wewe kwa sababu hujauona utasema hii sasa Walidi leo soma. Tumeona matatizo tuliokuwa nayo sasa hivi, mtu kasoma kidogo anajua. Hakuna kusoma kidogo ukajua sana. Watu wamesoma. Umeona kitabu hili? Hii ni tafsiri ya Qur'an. Hii ni volume ya 11. Na hizi ziko 100. Ziko? Na mimi pia siziwezi. Nasoma mpaka nafika pasa wahabina wakafabina aljawadu, alafu narudi Mungu alikuwa na watu. Na wameandika haya, hawakuwa hata na peni kama yako ya wino. Sasa tunarudi pale. Kuna mambo wanayojua Mungu, yani mtaa wa elimu, mtaa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndio alioteremshiwa elimu, kaambiwa usijigambe, sema waqur rabbi zidni, nizidishie elimu. Hakusifiwa kwamba una elimu sana, kaambia usiwe na kiburi. Wewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasalama unayo elimu nyingi, lakini mwambie Mungu nizidishie, kwa sababu elimu ni bahari kubwa sana. So kitu kidogo. Ukijua kiasi chako basi tulia pale. Tumeelewana? Na ubaya wa elimu, niwaambie kitu, kila ukisoma sana ndio unajiona na kitu. Nitakupa mfano tu. Wenyewe wanakuambia elimu, unaona hii picha hii, hii triangle pyramid system, chini kupana, juu ndio elimu namna ilivyo. Huku chini huku iko hivi, lakini kila ikienda inakuwa mchongoko mpaka inapata ncha hivi. Unajua maana yake nini? Tuwe mfano daktari. Mtu akiingia katika fani ya udaktari akiwa huku chini kwenye basic anasoma vitu, mfano anamsoma mwanadamu wote, kichwa chake, nywele zake, matumbo yake, macho yake, masikio yake, yani ile biology inamuelezea binadamu. Lakini kadiri avikwenda anamchagua yule binadamu sehemu moja tu. Utakuta huyu ni daktari wa macho. Ha. Umeelewa? Daktari anakwenda mpaka anakuwa daktari wa jicho. Jicho la kulia tu, la kushoto lina mwenyewe. Huyu ni daktari wa meno, tena meno ya juu tu, ya chini hawezi.
Ndio hivyo hivyo. Yaani kila ukienda Mungu wewe huko umbati anakuonyesha ukubwa wake. Au amjaona hivyo? Si yupo daktari special mishipa tu. Akina Dr. Madundo marehemu. Yaani ugonjwa mwingine wote, lakini kapelekee busha, urudi nalo. Unamtia kule kule. Ndiye Mtume Muhammad. Hiyo ndio elimu. Wewe soma kiasi chako, ukiona basi waheshimu wanaendelea na Allah Akbar. Haya. Tume vingapi? Tatu. Cha kwanza kiyama, cha pili mvua, cha tatu anajua fil arham, cha nne hakuna mtu anayejua kesho. Tukatoka pale tukazungumza, wapo watu wanaopewa ilmu. Sawa? Cha nne, cha tano ndio babu kuu, hata mwenyewe pota. Wa ma taduru nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna anayejua atakufa wapi. Kufa anajua nitakufa, lakini nitakufa wapi na vipi? Je, nitakufa Bagamoyo? Nitakufa Dar? Nitakufa Kondoa? Nitakufa Mbeya? Nitakufa Maka na Madina? Mjalie mimi nife huko. Ujui? Hakuna mtu anajua nitakufa wapi. Na hiyo yote ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutojua utakufa lini na wapi nini? Na laiti tungekuwa tunajua lini tunakufa na wapi, asingenyenepa hata mmoja hapa, na asingeweza kula hata mmoja, asingeweza kuoa na kuzaa hata mmoja. Nadhani pia kukoga tusingekoga. Unakuwa nakoga nini na mimi kesho nakufa. Yadullu bihi idha kana hata hara tabibu wa khanatu lana. Msalim anatukumbusha maneno ya Imam Shafi, anasema hata daktari anaitwa bingwa, kwamba huyu daktari ni bingwa ni pale tu anapokuwa mgonjwa bado ana umri na maisha marefu, ndio daktari bingwa huyu. Huyu hajaandikiwa nini kufa. Lakini siku umri ukisha, wa kwanza kuchanganyikiwa daktari, na sometimes zile zile dozi anamuongozea yeye amuue. Asante bwana. Luzengo leo kakasirika. Tumuombeni Mungu sana aache yale mambo yake. Sasa ukimuona ona Luzengo anapita pita kule kwenye taarabu zake, unaweza kuona huyu, lakini iko siku inshallah atakaa safi. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo jambo la mwisho, hakuna mtu anajua atakufa wapi, maanake lini. Sawa, labda kwa ilham, kwa tumerudia tena kwa kama hii mifano tuliokusha itoa hii. Mwingine anakwambia kabisa, bwana nishakaa mjini sana, anawaambia watoto wake, naomba sasa mniruhusu wanangu nirudi kwetu. Ah, baba hapa mjini, naomba tu nirudi. Ilham. Sawa eh? Mwenyezi Mungu na sisi atupe ilham. Ukiwa na ilham kidogo vizuri unapata kujipanga. Sawa? Unatoka bwana au ndio unaenda kufa? Naogopa. Eh? Ah, nenda basi, nenda. Nenda kaka, nenda. Maana hii iliwahi kunitokea siku moja na rafiki yangu Haruni. Haruni yule pale, tulikwenda sehemu sihitaji, lakini maeneo ya huku karibu na Bagamoyo tulikwenda harusini. Sasa harusi, kama unajua harusi zetu za Kiswahili kuna kuwa na programu ya mawaidha eh? Ikafika pala mimi anatoa mawaidha. Akasimama mtu kama hivyo akaanambia, sasa mimi nikanajua bwana unatuchelewesha. Mimi natoa mawaidha.
Basi mwisho mimi akanikera yule mtu, nikasema asalamu alaykum warahmatullah, nikakaa. Lakini wakati anafanya kitu kile watu wengi walifanyaje? Walimuona. Mmoja Bwana Hamidi Mchangie, ndugu yake Swaleh King, anakumbuka hichi kisa mpaka leo. Basi tukaacha pale mawaidha, tukasoma kiamu, kaja wakati tukapiga mpunga, tukala, tukaagana, bwana harusi akachukua mke wake, sisi tukaondoka. Wakati ule natumia gari ya Haruni. Haruni alikuwa na gari hiyo kama kibiriti na milango miwili tu. Mungu akulipe kila la kheri, ilikuwa inatusaidia bwana. Milango hiyo na mnaingia watu wao. Sijui aliachiwa na nani ile gari. Basi tunarudi, tunafika pale, ndio panaitwaje pale? Kunduchi, kona ya Kunduchi unaingia kona pale traffic light. Bwana Imidi ananipigia simu, Shekhe, vipi? Yule bwana alikuwa anakuonyesha saa kafa. La haula. Unajua pale mimi nilikuwa sikumuelewa. Nilikuwa najua unatuchelewesha kula, kumbe maliza karibu ninakufa. Umeelewa mzee? Unanisikiliza au unatikisa kichwa? Wa ma tadiri nafsum madha taksibu ghada wa ma tadiri nafsun bi ayi ardhin. Mtu hajui kesho anachuma nini, anapata nini, zuri au baya, lakini hakuna anayejua anakufa lini, wapi. Basi hayo ni mambo matano, hatokei mtu mwingine anajua. Nimeona niyaanzishe hayo ili tuzipate vizuri hizi aya zetu za leo, tutazisoma neno kwa neno, tumafuhumu ndo hayo hayo. Haya. Allahu alladhi yursilu riyaha, Mwenyezi Mungu ndo ambaye anazituma pepo. Sawa? Anatuma upepo, upepo ule fatuthiru sahaban, ukawa unasukuma mawingu. Sahab ni yale mawingu yanayobeba maji, mawingu ya mvua yanaitwa sahab. Kuna ghamam ni mawingu nayo, lakini sio sahab. Ghamam ni yale mawingu meupe unayoyaona, sometimes yanaweza kuzuia pia kuziba hata jua. Haya, lakini sahab, ikisema sahab ni lile wingu lenye maji, na mara nyingi linakuwa jeusi au grey. Chukua kabisa na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sahab ni lile wingu linalobeba maji, sahab. Umeelewa? Asuhub. Sasa Mungu huzituma pepo, upepo ukawa unasukuma yale mawingu yenye maji, fayabsutuhu fi samaa, ukayatandaza yale mawingu mbinguni. Sasa kuna mbingu, sasa mbingu ndo hiyo fadha, anga. Ule upepo unasukuma yale mawingu ukaenea katika anga yote, kaifa yasha, kwa kiasi anavyotaka yeye Mungu yaenee wapi. Sometime analisukuma lile wingu, unaliona limeanzia hapa Magomeni, lakini linaenda kutuama Mbagala. Wewe hapa linapita bila bila, alikunyeshelezi, linaenda kuangusha maji kule. Hamjaona hiyo? Hakuna anayefanya yale isipokuwa Mungu. Usiishi kwa mazoea. Sawa? Wayajaluhu kisafan, kisha anayafanya yale mawingu ya mvua kisafan, ay qita'an, vipande vipande. Anaweza akayakata kipande hichi kikaenda Buguruni, hichi kikaja Kigamboni, hichi kidogo kikaja Manzese. Sawa? Fatara alwadqa, hapo sasa utaiona wadq. Wadq ni mvua sasa, ndio yale maji yanayokamuliwa kutoka katika yale mawingu yanaitwa Kiarabu alwadqu. Utayaona maji sasa, yakhruju min khilalihi, yanatoka ndani ya yale mawingu meusi. Fa idha asaba bihi man yasha min ibadihi, maji yale yanapompata anayemtaka katika waja wake, yani yanaposhuka katika kijiji anachokitaka yeye Mungu, idhahum yastabshirun, Utaona watu sasa wanafurahia maji yale. Mswalie Mtume Muhammad. Zoezi hili hakuna anayefanya isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ametaja kwa ubingwa kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Anafanya hivi. Kwanza analeta upepo ule tulioutaja, wa min ayatihi an yursila riyaha mubashirat, tulianzia jana. Upepo ule unakwenda, unaanza upepo, kisha unalisukuma lile wingu mpaka anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analikatakata. Kipande hichi kinakwenda Iringa, kipande hichi kitabaki Pwani, kipande hichi kitakwenda Mtwara, kipande hichi sawa. Mungu akisema sasa hapa ndio unavyotaka, anaiamrisha mvua ing'oke kutoka katika ile mawingu. Ikishanywesha, waliopata mvua, kwa sababu watapata mazao na maisha mazuri. Sasa joto linaondoka, fa idha hum yastabshirun, utawaona wanacheka cheka, wanafurahi, alhamdulillah, jana mvua. Tumeelewana? Tumswalie Mtume Muhammad. Narudia tena, hayupo anayefanya zoezi hilo isipokuwa Allah peke yake. Unaweza ukainasa kwa microscope yako ukaliona lile zoezi, lakini anayefanya umuoni, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tunakwenda tena, anatusembulia sasa, anasema wa inkanu min qablu, min qabli an yunazala, qabli qablu min qabli, wa inkanu min qabli an yunazala alayhi min qablihi la mublisun. Anasema kwa hakika walikuwa kabla ya kuteremshwa hii mvua kidogo kidogo, walikuwa ni wenye kukata tamaa. Hapa wakati wote tutasikia hata serikali inatuambia, jamaa, misikitini humo tuombeni Mungu, tuombe mvua, hali ngumu, maji hayaji, Ruvu imekauka, umeme hakuna. Ndo Mungu anatuasembulia. Mnakuwa hivyo, mnapiga kelele na hamjui mtayapata wapi maji. Aya yetu hii hapa, watu wa Dar es Salaam na watu wote, wa inkanu min qabli an yunazzala alayhi min qablihi yani la mublisuna min qablihi, hakika walikuwa hawa watu kabla ya kuja hii mvua hii ni wenye kukata tamaa. Tutaishi kweli? Na kweli kipindi hichi mpaka ndege anakimbilia ndani na ukimfukuza atoki. Kipindi hicho cha kukata tamaa mpaka wadudu mnaishi nao ndani ya nyumba. Si mnamjua nyoka? Nyoka ndio kipindi utaona wako wengi, nyoka, tandu, panya wanakuja katika majumba kufata maji. Wewe unaona kakufata wewe. Nyoka nyoka, ukiona hivyo jua jua kali nje. Mbu pia. Msimu wa mbu kwa msimu gani? Hapa. Ndio mtu anapata dengu. Watu wanakuja kunywa mpaka damu zenu tena. Taki mchezo, maji hakuna. Ndio wa inkanu min qabli an yunazala min qablihi la mublisun. Semeni la ilaha illa Allah. Nyoka anakuja ndani ya nyumba, hana haja na wewe, anataka mtungi wako wa maji. Anywe kidogo, atoke nje. Na akiyagundua anaishi hapo hapo karibu. Hakugusi. Kipindi hichi watu wanalala na majoka katika matandiko, kwa sababu wewe ndio bingwa wake. Haya, kama bado hutaki kumwabudu Mungu, haya, Mwenyezi Mungu amekuja mpaka nyumbani leo, anakuambia mambo yako Sheikh Athman. Wa in kanu min qablihi min qablu an yunazala min qabli la mublisun. Anasema fanzuru ila athari rahmatillah, hebu tizama sasa pato la rehema ya Mwenyezi Mungu ya mvua. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, vipi anaihuisha tena ardhi baada ya kufa kwake. Rahma hapa kwa maana ya mvua. Tizama athari ya rehema ya Mungu, yani ile mvua inavyokuja, anafanyaje? Kaifa, namna, kaifa, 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 namna anapoihui ardhi baada ya kufa kwake. Ardhi ilikuwa imekufa kwa ukame, imekatika, lakini kwa kuleta ile wadqum minas sama, ardhi inachipua, inarudi upya. Sasa hiyo ndo athar rahmatullah, ndo athari ya rehema ya Mungu. Kama hutaki kuswali, haya.
Haya, kama hutaki kuswali mwenyewe sawa. Inna dhalika, hiyo dhalika Mungu hapo, hakika huyo aliyofanya hayo, inna dhalika, hakika huyo, dhalika hakika, inna dhalika, hakika huyo aliyofanya hayo, la muhyil mauta, ndiyo kwa hakika atakayehui wafu. Sawa? Maana hapa kuna mtu anabisha hivi, sisi tukifa tutahuika tena. Mungu anasema huyo huyo aliofanya hayo usiyoyaweza ndiyo huyo huyo atakayekufufua ukifa. Mswaleni Mtume Muhammad. Sema la ilaha illa Allah. Inna dhalika, hakika huyo aliofanya zoezi hilo akaihui ardhi baada ya kufa kwake kwa kuleta maji tu, mvua, kwa zoezi na utaratibu tulioshausema, huyo ndio nani? La, kwa hakika muhyil mauta, ndiye atakayehui wafu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sio kwa hilo tu, naye ni muweza wa kila kitu, ashindwi na kitu huyo. Takbir. Ashindwi na kitu cho Mungu huyo. Anafanya hayo makubwa na vingine vidogo vidogo tu. Lakini anasema sasa kawaida ya binadamu kama hivi tu, anarudi kwetu sasa kichangani sasa. Sasa wala in arsalna rihan, hawa watu kawaida yao hawa wabishi, hata kama tutawapelekea upepo, farau musfarran, wakauona umegeuka wa manjano. Hapa minazili ameshusha almahali biiradati alhali. Tumeelewana eh? Kawaida ya ule upepo hapa nakusudia hata hawa ukiwaondoshea hiyo hali, wakaja kuona sasa ukame umerudi tena, mazao yakapiga umanjano kwa kuungua. Anataja yani kitu cha kiakili. Mmea kabla ya kuungua unapigia rangi gani? Manjano, eh? Kisha ndio unakuja kuwa kahawia, brown, kisha unakuwa hauna kitu, lakini unapitia kwanza kwenye umanjano. Anasema hawa hata ukiupeleka upepo wakauona ni wa manjano, yani ukaona manjano yale mazao yake, la dhallu min ba'dihi yakfurun, wataendelea baada yake kukufuru tu. Maana Mwenyezi Mungu anaelezea kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu bwana haeleweki, yupo katika matatizo anamuomba Mungu, ukimuondoshia matatizo anachakalikiwa, anarudi tena kule kule. Sasa yakimzidi Mungu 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 Mungu, akimuondoshea anasema ndio binadamu walivyo, na ile ni mbaya, eh? Ukishaletewa habari kama hizi, umepata bahati umeyasikiza kama haya, basi kwa vile hujui lini utaondoka wewe na mimi, hapa hapa ng'ang'ania, baki katika hali ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi zake. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi, rabbi fakihna wa faki ahlana wa qarabati lana fi dinina ma alil kutri untha wa dhakar, rabbi wafikna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nufa kulla shar, rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir sur anta kiram man satar, wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bikitabi fi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurrar alima wa afa mustajib da'wa Uluma bi rasulillah wahlul anna almushkilat.